Leo Januari 14, baada ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha kutoa hukumu ndogo ya kesi hii ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya hapa mahakamani na kuieleza mahakama kuwa watuhumiwa hao wamekutwa na kesi ya kujibu, na mahakama kueleza tarehe 17 Jumatatu mwaka 2022 ndio siku ambayo watakuja hapa mahakamani kujitetea ama kuanza kutoa ushahidi wao huo. Baada ya hayo tumezungumza na wakili wa upande wa utetezi Edmund Ngemela, anaeleza tafsiri kamili ya nini maana ya watuhumiwa kukutwa na kesi ya kujibu. Huyu hapa ni Edmund Ngemela, anaeleza kwa niaba ya mawakili wa upande wa utetezi.
Kwa majina naitwa Wakili Edmund Ngemela. Tafsiri ya kwamba kuna kesi ya kujibu ni kwamba kunakuwa kuna dhana ya ushahidi uliojengeka. Dhana, tunasema ni dhana ya ushahidi uliojengeka. Sio kwamba ni ushahidi unakuwa umejengeka mazima, ni kunakuwa kuna dhana ya ushahidi uliojengeka. Sasa ni jukumu sasa la upande wa watuhumiwa kuweza kujitetea. Natoa mfano, mtu anaweza akasema fulani alinitendea tukio. Sasa na ikawa ni imesema hivyo, lakini mtu katika kuja kutoa ushahidi wake ikaonekana kwa mfano wale watu ni mapacha. Kwa hiyo ikaonekana mtu aliyemuona alimuona mtu ambaye anawafananisha kwamba ni mapacha. Sasa kwa hiyo mahakama anaweza ikasema okay, kumbe kitu chenyewe hakiko katika mfumo ule. Lakini kuna vitu vingine kwa bahati mbaya nasema mfumo wetu wa uendeshaji wa makosa jinai huwa hausikilizi moja kwa moja. Yaani mpaka tunaenda kufanya utetezi mara nyingi sana yani upande wa utetezi unakuwa haujaonyesha aina yake ya utetezi. Tofauti na kesi za madai. Kesi za madai ni kwamba mtu anapokulalamikia ile hoja na wewe unatakiwa ufaili, yani tunasema ulete utetezi wako kwa maandishi. Kwa hiyo mtu anaweza akajua kabisa kwamba mtu huyu utetezi wake ni unahusiana na kitu fulani na kitu fulani, si ndio? Sasa kwa upande wa kesi za jinai ni kwamba yule anayekutuhumu anakusanya ushahidi wake, anajenga ushahidi pasipo pia kujua kwa kina, kwa undani kwamba wewe utetezi wako utakuwaje, si ndio? Sasa kwa hiyo sisi tutakapokuja na utetezi wetu unaweza ukashangaa hapa mbingu ikawa dunia.
Hapa kwenye idadi ya mashahidi mmeeleza kwamba watakuwa 10 na washtakiwa wapo 7. Tutarajie kuwaona hao watatu wa namna gani? Kwa sababu hao wa 7 tuna uhakika ni miongoni watakaojitetea hiyo.
Kwanza hatuzuiliwi kuongeza mashahidi, hatuzuiliwi kuongeza mashahidi tunavyoona. Unajua ile tu ni tathmini. Kama ulivyosikia wenzetu wa Jamhuri walisema kuwa na mashahidi 20, lakini katika kuendelea na kesi na jinsi kesi ilivyojengeka mashahidi waliishia mashahidi 13 tu. Kwa hiyo wale mashahidi 20, wale 7 walivyokuwa wamesema awali walikuwa hawakuwaleta. Sasa kwa nini hawakuwaleta? Wanajua kwa nini hawakuwaleta. Sasa hata sisi tulisema hivyo, lakini katika mwenendo tunaweza wakawa hao au ikawa nani, lakini sisi katika tathmini tulivyoona tutasema tulifikiri tunaona hivyo kwa sababu ilikuwa ni ghafla mno kwamba wana kesi ya kujibu, lakini tunaamini kwamba tutakapokaa nao na kusikilizana, si ndio, tutaweka mashahidi. Shida sio wingi wa mashahidi, shida ni ubora wa mashahidi. Hatusemi kwamba hatukuyatarajia. Hakuna mtu ambaye anatarajia jambo ambalo sisi matarajio yetu makubwa kabisa ya msingi ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunatarajia kwamba pengine mahakama ingesema hawana kesi ya kujibu kwa jinsi ushahidi ambavyo ulikuwa umetolewa.
Kuna vielelezo hapa ambavyo pia mmeficha idadi yake. Mnahofia nini katika hili? Hamjataja viko vingapi na vya aina gani?
Vielelezo ni kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi ni siri, ila vitakapoletwa mahakamani vitakuwa sio siri. Ile kwa sasa hivi tunaona kwamba tusiwe tukaingiliwa aina yetu ya vielelezo. Kwa sababu hata kama ulivyosikia wale hawakusema vielelezo vyao ni vielelezo vya aina gani, ni sheria tu inaruhusu.
Huu mchakato ambao Jumatatu unaanza wa mashahidi kujitetea, mnahisi utetezi wenu utakuwa ni wa muda mfupi au utategemeana na mazingira?
Sisi tunaamini kabisa tunaenda kufanya utetezi wa kisayansi. Kama nilivyosema, shida sio wingi wa mashahidi au ni ubora wa ushahidi. Kwa hiyo utashangaa tunaenda kuleta Ushahidi wa kisayansi mzuri kabisa.
Hayo ni baadhi ya mambo yaliyojiri katika siku ya leo Januari 14 mwaka 2022 katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha inayosikiliza shauri hili, ambapo tunatarajia Januari 17 shahidi wa kwanza wa upande wa watuhumiwa hawa atakuja kuieleza mahakama ama atatoa utetezi wake juu ya shauri hili. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa DailyNews. Asante, endelea kuwa nasi.